Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ala Mustafa wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'di, mutabi'una al-a'izza, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi akiwa ni bashiran wa nadhira. Ikhwani, ama leo tunaendelea na vipindi vyetu hivi tunavyosema ndoto yangu maisha yangu, ndoto yangu maisha yangu. Kwa kuwa ndoto inaelezea mambo muhimu sana katika maisha yako, muda uliopita, muda wa sasa na muda ujao na kadhalika. Katika hali ya namna hiyo, ili kuweza kujua ndoto mbaya na ndoto nzuri na ndoto za nafsi yako mwenyewe. Kwa yote kwa yote, endelea kufuatilia vipindi hivi vya ndoto zetu uweze kujifunza mambo mengi kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Ama leo ndoto nitakayoweza kuizungumza inaitwa as-salatu fil manami, kuota unasali usingizini. Ukiota unasali ya dhuhuri, unasali subuhi, unasali lasr, unasali maghrib, unasali salat al-isha na kadhalika, salatu al-jumaa na kadhalika. Nini maana ya sala katika ndoto? Inshallah ambatana na mimi. Nianze kwanza kwa kusema kuwa kuona unasali usingizini inajulisha hiyo ni dini yako na dunia yako iliyokuwa nzuri. Ukiota tu unasali, kusali kama kusali, ambapo haijalishi ni sala gani ambayo unayosali, lakini umeona tu unasali, basi maana yake hiyo ni dini yako na hiyo ndiyo dunia yako iliyokuwa nzuri. Lakini pia maana nyingine tunasema maana yake ni kupata utawala au kupata uongozi au kupata cheo au kuitekeleza dini yako, ndiyo maana ya sala. Au pia tunaweza kusema kutekeleza amana ya ulioaminiwa, au pia kutekeleza yaliyo ya lazima aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hizo zote ni maana ambazo zinazoelezea kuota sala usingizini. Lakini pia kuota sala unasali usingizini inajulisha maana yake ni kwamba utajitenga mbali na maasi, mambo machafu, au utaruzukiwa kwenda hija. Ndiyo maana ya kuota sala. Ni kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Suratul Ankabut aya ya 45 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Atlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ama nukta nyingine tunasema ya kuota ndoto usingizini, kuna tunasema kuota unasali sala ya suna usingizini. Ukiota unasali sala ya suna usingizini, maana yake hiyo ni kutaharika, maana yake hiyo ni subira kwa kila chenye kukukerehisha, na kutajwa kwa majina mazuri. Yani utakuwa ni mtu mwenye kutajwa kwa majina mazuri. Ni kama jinsi ambavyo anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Al-Ahzab aya ya 21 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanat liman kana yarju Allah wal yawmal akhirah wa dhakara Allaha kathira. Lakini pia tunasema nukta ya kwanza ya mtu kuota ndoto ya sala usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya faradhi, sala ya faradhi ya adhuhuri, na siku hiyo anga likawa lipo safi kabisa, yani basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo huyo mwotaji. Tunasema unakaribia kuyafikia mambo ambayo yatakuridhisha, yatakurithisha. Unakaribia kufikia mambo ambayo yatakayokurithisha utukufu, Yatakurithisha utukufu. Hiyo ni kulingana na wasifu wa siku uliokuwa ukisali. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya kwanza ya ndoto ya kuota sala usingizini. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya faradhi na siku hiyo kukawepo mawingu yametanda sana, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utapata kuondokewa na matatizo yaliyokuwa mazito sana. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya alasiri, basi ndoto inamjulisha ya kwamba maana yake ni kwamba kazi unayoifanya imebakisha kipande kidogo tu imalizike. Kazi unayoifanya imebakisha kipande kidogo imalizike. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya faradhi ya adhuhuri ndani ya muda wa sala ya alasiri. Unasali sala ya adhuhuri lakini ni ndani ya muda wa sala ya alasiri, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mtu huyo atahukumiwa kwa dini yake. Yani huyo aliota ndoto hiyo atahukumiwa kwa dini yake. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya magharibi, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utasimamia mambo yote ya familia yako. Hiyo ndiyo maana. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota sala usingizini, yani salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya Isha, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utaifanyia familia yako mambo ya kufurahisha mioyo yao na nafsi zao zitapata utulivu. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya sita ya ndoto ya kuota sala usingizini. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya alfajiri, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utaanza vyema mambo yako na utapata ustawi mzuri wa maisha yako na familia yako kwa ujumla. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya adhuhuri au sala ya alasiri au anasali sala ya magharibi au sala ya laisha na anasali rakaa mbili mbili, yani sala zote hizo anazoziona akawa anasali rakaa mbili mbili tu, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, maana yake utasafiri safari ya mbali. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu mwanamke anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya faradhi ya adhuhuri au la sala ya laasiri au anasali sala ya magharibi au anasali sala ya laisha, akawa anasali rakaa mbili mbili mwanamke huyo, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utaingia period yako siku ifuatayo. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya faradhi hali ya kuwa akiwa amekaa bila ya kuwa na sababu yoyote. Anasali sala ya faradhi hali ya kuwa sala hiyo anaisali akiwa amekaa pasina kuwa na sababu yoyote, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba mambo yako au kazi zako hazitokubaliwa. Ndiyo maana ya nukta hiyo ya 10. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya faradhi hali ya kuwa amelalia ubavu wake bila sababu yoyote, unasali umelalia ubavu, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utaugua maradhi. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala hali ya kuwa yupo juu ya kipandwa, basi ndoto hiyo inamjulisha kwa kwamba utapatwa na hofu. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa imamu anasalisha watu hali ya kuwa imamu huyo yupo juu ya kipandwa, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utapata matatizo. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa imamu anasalisha watu hali ya kuwa mpo kwenye vita, Basi ndoto hiyo inajulisha haya yafuatayo kwamba utaruzukiwa riziki nyingi. Ama nukta ya 15 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali kwenye bustani, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo ya kwamba utamtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Ama nukta ya 16 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali katika ardhi iliyopandwa mazao, yani kuna mashamba ya mtu ambao alilima, hafu kuna mazao ndio yanaanza kumea sasa, sehemu ile ndio unaota unasali, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba Allah atakufanyia wepesi wa kulipa deni lako. Ama nukta ya 17 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali bafuni, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba unafanya ufisadi na kupandisha madhambi, yani unafanya ufisadi na unapandanisha madhambi hili baada ya hili na kadhalika. Kwa hiyo mtu anapoota nasali bafuni, basi ndoto hiyo inamjulisha unafanya ufisadi na kupandanisha madhambi. Ama nukta ya 18 ya ndoto ya kuota unasali, tunasema mtu anapolala kisha anaota anasali sala ya jamaa hali ya kuwa ukiwa umepanga safu, unasali sala ya jamaa hali ya kuwa ukiwa umepanga safu vizuri kabisa, basi ndoto inakujulisha kwamba utazidisha tasbihi, utazidisha tahmidi. Ni kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyosema katika Suratu Safat aya ya 165 hadi 166, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim wa inna lanahnu saffun wa inna lanahnu almusabbihun. Ama nukta ya 19 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota anaogopa kusali sala ya faradhi, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba unaogopa faradhi, baadhi ya sheria za Mwenyezi Mungu. Ama nukta ya 20 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa upo kwenye kilima unamsujudia Allah, basi ndoto inakujulisha ya kwamba utamkimbiza mtu anayezuia maendeleo ya watu. Ama nukta 21 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasujudia kitu kisichokuwa Allah, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hautokidhiwa haja yako na utapata hasara katika mambo yako. Ama nukta ya 22 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali na ukastuka kwenye ndoto ukiwa bado haujasujudu, ukaota unasali lakini pia ukaja kustuka katika hiyo ndoto yenyewe, hata ile kusujudu ukawa bado hujasujudu, hujarukuu, ukawa bado hujarukuu, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hutoi zaka iliyolazimishwa. Maana yake wewe ni mtu ambaye usiyetoa zaka katika dini. Ama nukta ya 23 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali huku anakula asali, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utakutana na mkeo hali ya kuwa kafunga. Ama nukta ya 24 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umekaa unatoa shahada, ukaota kuwa umekaa unatoa shahada, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapata faraja maishani mwako kutokana na matatizo yako na haja zako zitakidhiwa. Ama nukta ya 25 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa salamu baada ya sala kukamilika, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba umeondokana na matatizo yako. Ama nukta ya 26 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa katoa salamu kuliani kwake baada ya sala na akawa hajatoa salamu kushotoni kwake, basi ndoto hiyo pia inamjulisha ya kwamba Yataondoka baadhi ya mambo, yataongoka baadhi ya mambo yako. Ama nukta ya 27 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa salamu kushotoni kwake baada ya sala na akaacha kutoa salamu kuliani kwake, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utashawishika kwa baadhi ya mambo. Ama nukta ya 29 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali upande wa magharibi, upande wa Alqaba tukufu, yani kaielekea Alqaba, basi ndoto hiyo inamjulisha huo ni msimamo wa dini yako. Ama ndoto ya 29 nukta 29 ya kuota sala usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali upande wa magharibi, yani unasali ukiwa umeelekea magharibi, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utaanzisha madhehebu yako na utazusha uasi katika dini, kwa kuwa upande wa magharibi ni mwelekeo wa Kiyahudi. Ama nukta ya 30 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali upande wa mashariki, yani unasali ukiwa umeelekea mashariki, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utaanzisha uzushi katika dini na utajishughulisha na kazi za batili, kwa kuwa mashariki ni upande wa Kinasara. Ama nukta ya 31 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anahangaika kuipatia kibla, unahangaika sijui ni hapa sijui ni huku, yani ile kibla ilipo, basi ndoto hiyo inakujulisha utapatwa na tahayuri katika mambo yako. Ama nukta ya 32 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali hali ya kuwa hajaielekea kibla, kisha mbele yake akawa anaona nguo nyeupe huku akisoma Qur'an, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utaruzukiwa riziki itakayokupeleka hija. Ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika Suratul Baqara aya ya 115, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fathamma wajhu Allah inna Allaha wasi'un alim. Ama nukta ya 33 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali kisha akaona maandishi ya la ilaha illallah yamemjia mbeleni kwake, basi ndoto hiyo inamjulisha mtu huyo kwamba utapata faraja kutokana na matatizo yanayokusonga na utamaliza maisha yako kwa kalima ya shahada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama nukta ya 34 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anapiga takbira Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba utapata matamanio yako na riziki zako, yani yale matamanio unayoyatamani kuyapata maishani mwako utayapata na riziki zako utazipata. Ama nukta ya 35 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamuhimidia Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillah, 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 basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utapata nuru na uongofu katika dini na utapata mtoto mwema. Ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika Suratu Ibrahim aya ya 39 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi lasamiu du'a. Ama nukta ya 36 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali siku ya Ijumaa, basi ndoto hiyo inamjulisha kuwa utapata, maana yake ni kwamba utapata safari ya mbali na utapata kheri nyingi huko, wema mwingi utaupata huko, riziki nyingi utazipata huko kwenye safari yako. Ama nukta ya 37 ya ndoto ya kuota safari usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali Ya Ijumaa, siku ya Ijumaa anasali sala ya Ijumaa na siku yenyewe ni siku ya Ijumaa, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba utakuwa na mambo mengi sana tofauti tofauti, na mambo yatakuwa magumu sana, lakini mwisho wake kutakuwa na wepesi na mambo yako yatanyooka. Ama nukta ya 39 ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema salatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya maiti, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba unatakiwa umuombee dua na msamaha huyo maiti. Ama nukta ya 39 ndoto ya kuota sala usingizini, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anasalisha sala ya maiti hali ya kuwa wewe ndiye imamu mwenyewe, basi ndoto inakujulisha ya kwamba utamkimbia sultani au raisi au mfalme. Ama nukta ya 40 ya nukta ya kuota sala usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya khusufi, yani ile kukamatwa kwa jua ile na mwezi, basi ndoto inakujulisha ya kwamba mambo mapya yatatokea na kuwafikia watu wakubwa au kwa watu wanaomfuata au kwa watu wanaomfuata au umauti wa wanawazuoni tena ambao wataswaliwa kwa jamaa. Hiyo ndiyo maana. Ama nukta ya 41 ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya jeneza, sala ya kunyesheza mvua, anaota anasali sala ya kunyesheza mvua, basi ndoto inamjulisha ya kwamba yatatokea mambo mageni katika mji wenu huo kwa mahakimu na masultani na maraisi. Watu watajikusanya kwa maraisi hao au kwa masultani hao na kunyenyekea ili awaondoshee hayo mambo yaliyotokea ambayo si ya kawaida. Ama nukta ya 42 ya mtu kuota sala, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya sunna, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utashikamana na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kutakasika kutokana na nafsi. Ama nukta ya 43 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali sala ya tarawehe wakati wa jamaa, katika jamaa, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utadumisha murua wako kwa ahali zako na mtaondokewa na uoga na vifua vyenu vitafunguka. Nukta ya 44 ndoto ya kuota sala usingizini, kaota kuwa anasali sala ya suna za usiku na mchana, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba utakuwa mtenda mema ambayo yatakukurubisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ama nukta ya 45 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anacheka katika sala, unasali huku unacheka, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba sala zako nyingi zimeambatana na michezo na pumbao. Ama nukta ya 46 ya ndoto ya kuota sala usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali hali ya kuwa kalewa pombe, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba utashuhudia uongo. Ama nukta ya 47 ya mtu kuota sala, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali hali ya kuwa ana janaba, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba wewe ni mfisadi wa dini. Ama nukta ya mwisho ya kuota sala usingizini, nukta ya 48, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali hali ya kuwa kakipa mgongo kibla, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kuwa umeutekeleza anasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasali hali ya kuwa kakipa mgongo kibla, basi ndio tunamjulisha kwamba hujautekeleza Uislamu wako. Hivyo ndivyo maana ya nukta hizi za kuota sala. Ikhwan, ndugu zangu, mimi nikutakieni siku njema, mafanikio mema, na nikuageni dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.